Na tukiachana na taarifa hizo, mtazamaji, ni kwamba msongamano wa wasafiri umeshuhudiwa katika vituo vingi vya usafiri wa umma hapa jijini Nairobi, huku Wakenya wakisafiri kuelekea mashinani kwa zoezi la upigaji kura siku ya Jumanne.
Na magari mengi yamepandisha nauli huku uhaba wa magari ukishuhudiwa kwenye vituo kadhaa tulivyozuru hapa jijini Nairobi.
Emily Chebet anaarifu zaidi.
Ni hali inayoshuhudiwa katika vituo vya magari mbalimbali hapa jijini Nairobi, Wakenya wakiwa mbioni kuelekea mashinani angalau washiriki uchaguzi mkuu siku ya Jumanne. Safari zao zikikumbwa na changamoto za magari pamoja na nauli za juu.
We are trusting that there will be enough vehicles, but I can see that there are other people have mobilized their transport, those who are not used to the Kisii route. We pray that the traffic police will observe and ensure that there is safety on the road.
Magari zikienda Kisii zinakwama huku asirudi. Sasa inabidi tuombe hii magari isaidie wananchi waende chini wapige kura. Kupandisha nauli ya fare ni vile hii gari kwenda Kisii na kurudi haina ritani. Lazima ifike kule kukuja nafunga mlango narudi Nairobi. Sasa that's why imeongeza kafea kitu kidogo, chaongeza sana, achaongeza kuwaumiza mwananchi.
Ni taswira ambayo hushuhudiwa kila wakati wa uchaguzi, baadhi ya wakazi wa Nairobi wakilalamikia kile walikitaja kama Wakenya wengi kupoteza kura za jijini kwa kuhofia matokeo ya uchaguzi. Lakini wengi wao wanaamini uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa amani.
We are praying that you observe peaceful elections. They must realize that we are one people, one country, and we can only have one destiny. So let's hope God has already provided the one who will take us to the next level.
Kura yako ni ya Nairobi, usiogope kwenda, usitoroke kwenda nyumbani. Tupige kura, piga kura. Ukishapiga kura, hata kama unataka kusafiri jioni, we safiri, ngoje matokeo ukiwa mahali utakuwa. Kama unaogopa kimi ile kitu naona hakuna kitu yote itatokea. Juu sisi wote ni Wakenya, tunakaa pamoja, tunafanya kazi pamoja.
Kulingana vile tunaangalia maneno iko, mi naona kuna kitu kibaya hiyo tu. Kama mimi ni experience ya kuvote hizo miaka yote.
Wasafiri wengi wakilazimika kukatiza safari zao baada ya kupata ripoti kuwa magari yote katika kituo hiki cha Transline yalikuwa yamejaa hadi wiki ijayo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.